Naam, ikiwa ni mfululizo wa habari zetu za michezo na burudani kutoka Talent Online TV. Ni wasaa mwingine tena tunakutana, ni kushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, na habari ambayo nayo mezani kwangu inaniambia GSM ya mwagia mamilioni mastaa Yanga. Instagram kule pia unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba baada ya ushindi wa mchezo ama michezo mitano mfululizo ya ligi kuu bara, wadhamini wa Yanga ambao ni kampuni ya GSM jana jioni walitarajiwa kuvamia kambi ya timu hiyo kwa ajili ya kuwapa bonus ya shilingi milioni 50. GSM kwenye msimu uliopita ilikuwa ikitoa shilingi milioni 10 katika kila mchezo wa ligi. Walikuwa wakishinda kila mchezo walikuwa wakishinda kabla msimu huu kuja kivingine katika utoaji wa bonus kwa wachezaji wake. Yanga hadi hivi sasa imecheza michezo 6, kati ya hiyo mmoja wametoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Prisons, huku mengine wakishinda walivyocheza na Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, Mbeya City, Police Tanzania na Coastal Union. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka hapo ndani, wachezaji hao walitarajiwa kupewa bonus ya ushindi wa michezo mitano jana jioni mara baada ya mazoezi yanayoendelea kwenye kambi ya timu hiyo iliyoweka kwenye eneo la Avic Town Kigamboni. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa bonus hiyo ni sehemu ya mwendelezo wa ahadi ya wadhamini wa Yanga ambao ni GSM kwa wachezaji kuwapa bonus kama motisha ya kuongeza pointi 3-3 katika kila mchezo. Nukuu, asema wachezaji wa Yanga wameandaliwa surprise ya kutosha na wadhamini wetu GSM ambao leo, ambao ni jana jioni, wanatarajiwa kupewa bonus ya shilingi milioni 50 wachezaji baada ya ushindi wa michezo mitano mfululizo ya ligi. Hiyo yote katika kuhakikisha wanarejesha morali ya wachezaji kujituma na kuendelea kupambana ili kuhakikisha wanaendelea kushinda michezo ijayo ya ligi, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini akizungumzia hilo, mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM Engineer Hersi Said alisema msimu huu tumekuja na utaratibu mzuri wa utoaji wa bonus kwa wachezaji wetu, na kikubwa tumepanga kuwapa bonus kwa ushindi wa mfululizo na sio mmoja mmoja kama ilivyokuwa msimu uliopita. Hivyo tumewapanga kuwapatia bonus hiyo wachezaji wetu baada ya ushindi wa michezo mitano mfululizo ambayo ni siri kati ya wadhamini na wachezaji. Lazima wawape motisha, sawa. Lakini pia ninapotazama habari nyingine, pia Kaze huyu Farid nyie acheni. Ni kwamba kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mrundi Cedric Kaze amemwagia sifa kiungo wake mshambuliaji Farid Musa, huku akimuhakikishia nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Hiyo ni baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi wakati timu hiyo ilipocheza na Polisi Tanzania katika mchezo wa ligi kuu bara uliopigwa juzi Alhamisi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Nyota huyo awali alikuwa hana nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu kilichokuwa kinafundishwa na kocha Mserbia Zlatko aliyesitishiwa mkataba wake. Lakini akizungumza nasi, Kaze alisema kuwa amemtazama kiungo huyo mara 4 katika mazoezi na timu hiyo kambini kwao Avic Town Kigamboni, nje kidogo ya Dar, na kugundua kitu kwake. Kaze alisema kuwa kiungo huyo ana uwezo mkubwa wa kufunga, kutengeneza mabao huku akitumia nguvu wa mguu wake wa kushoto kukokota mipira wakati wa kushambulia goli la wapinzani. Lakini aliongezea kuwa anavutiwa zaidi na aina yake ya uchezaji wa kasi akiwa na mpira, akiwafuata mabeki wa timu pinzani na kuwapiga chenga, kitu ambacho alikifanya katika mchezo huo na kuzaa bao la Mkongomani Mukoko Tonombe ambaye alipokea pasi ya Farid. Nukuu, anasema Faridi ni aina ya wachezaji ninaowataka wawepo katika kikosi changu cha kwanza, na hivyo ni kutokana na kuijua falsafa yangu ambayo ni kucheza soka la pasi na kasi wakati timu ikiwa na mpira. Ni mjanja akiwa na mpira na haogopi mabeki wa timu pinzani, ambaye yeye akiamua kulazimisha mashambulizi Kwenye goli la wapinzani anaweza. Kama ulikuwa unamfuatilia vizuri juzi, utagundua kitu kwake. Hivyo nimepanga kuendelea kumtumia katika mchezo ijayo ya ligi na mashindano mengine katika kuhakikisha timu yangu inapata matokeo, huku nikiendelea kutengeneza timu taratibu, ndivyo alivyoweza kusema Cedric Kaze. Namna hiyo Cedric Kaze huyo anakuambia Faridi yuko vizuri. Sawa, sio vibaya. Lakini nikitazama upande wa habari nyingine, hapa inaniambia Azam nini? Hatari sana. Inaniambia nasema baada ya ushindi Yanga yatahadharishwa na nini tena? Yatahadharishwa na nini tena? Ni kwamba tunaambiwa kocha mkuu wa KMC Habib Kondo amewatahadharisha Yanga kutokwenda na matokeo kichwani katika mechi dhidi yao itakayochezwa Jumapili ya leo jijini Mwanza. Ni kwamba anasema tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama tangu jana na kwa sasa tumeshakuwa wenyeji hapa Mwanza. Tumepata nafasi ya kufanya mazoezi jana na tumefanya mazoezi tena kuanzia saa 9 hadi saa 11 jioni ili kuendelea kuzoea hali ya hewa. Kiufundi timu tumejiandaa vyema. Aliongezea kuwa Yanga isijiamini na matokeo iliyopata katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Polisi Tanzania, huku sisi tukitoa sare katika mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Ruvu Shooting. Sisi tulikutana na wapinzani bora sana, ndiyo maana tukapata matokeo hayo, lakini dhidi ya Yanga ni mechi tofauti kabisa. KMC inajivunia kikosi chake chenye nyota kadhaa kama nahodha Juma Kaseja aliyopo kwenye kiwango bora kwa sasa, Israeli Mwenda, Hassan Kapalata, Reliant Lusajo, Ken Ali Hassan Kabunda, Andrew Vincent Dante na wengineo wengi. Lakini katika msimu huu wa ligi 2021 KMC ipo kwenye nafasi ya 6 ikiwa imecheza mechi 7, imeshinda 3 na kutoa sare 2, huku wakipoteza mechi 2 wakiwa wamefunga mabao 9 na kuruhusu kufungwa mabao 4. Anasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama tangu jana, kwa sasa tumeshakuwa wenyeji hapa Mwanza, tumepata nafasi ya kufanya mazoezi hivyo. Lakini pia aliongezea na kusema kwamba matokeo iliyopata katika mchezo ule basi ni mipango tu ya uwanja. KMC najivunia kuwa na kikosi chake kama hivyo namna hiyo. Nikushukuru wewe ambaye umetazama na kuchukua muda wako kutenga kuangalia Talent Online TV, lakini pia kuisupport timu hii. Nikushukuru na nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu. Lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Niseme tu sina la ziada na nikutakie siku.